Karibu.
Na kwa jina naitwa Ali Bakari, ni familia ya marehemu Juma Nkwale. Na sisi tulipigiwa simu jana mida ya saa 11 hivi, tukapigiwa simu kaambiwa kuna tukio limejitokeza hapa nyumbani. Tukaweza kufika hapa nyumbani tukakuta tayari mjomba wetu amejinyonga. Tukachukua hatua ya kutaarifu vyombo vya usalama, tayari nakuja kukata kamba kwa ajili ya kumwaisha hospitali, tukakuta tayari ameshafariki. Anko wetu sisi alikuwa anasoma form 4 na matokeo yametoka. Si tunahisi kwamba ni taarifa aliyoipata ya matokeo kuwa failure form 4 ya F ndio imempelekea kupata stress mpaka kuweza kufanya hilo swala. Hapana, unajua hata sisi tumemaliza shule, matokeo yanapokuwa yametoka huwa bado tunajipa moyo kwamba kuna kingine kitakuja labda baada ya hicho, umeona. Lakini labda sasa inapokuwa hivyo, hata sasa hivi ukifuatilia watoto wengi waliomaliza form 4 mwaka jana mpaka sasa hivi wenzao matokeo yametoka, lakini bado wanaamini ni wanafunzi na wanaamini bado kuna kitu kingine wataenda kusomea. Lakini sasa hatukuweza kufahamu zaidi kwa huyu mjomba wetu, labda yeye ndani ya hizo siku alikuwa na stress gani, na muda wote tulikuwa tukimuona anakaa peke yake, anakaa mwenyewe, tujaribu kumpa moyo, na haya ni maisha, labda kuna kitu tunaweza tukafanya na akaweza kujikwamua, lakini labda huende yeye moyo wake ukukubali hilo.
Kwa majina naitwa Yasinta Sweetbet, ni mkazi wa Msalala Road. Mimi ni kama mama yake mkubwa kwa upande wa hapa Majani, tumeishi kama familia kwa miaka mingi sana.
Binti alikuwaje labda na maendeleo yake shuleni mlikuwa mnamuonaje?
Kwa kufafanua zaidi kuhusu binti huyu tu, kwa masomo yake nilikuwa sina ukaribu zaidi, ila nilikuwa tu nafika nyumbani hapa na kumkuta na bibi yake na kusalimiana naye, na masomo yake mimi nilikuwa naona yanaendelea tu kama kawaida. Kwa tukio tu hili la jana ndo limeleta taharuki. Kwa kupata majibu shida ilikuwa ni nini, ndo hapo mimi sijafahamu kirefu zaidi.
Naitwa Doto Musa Asmani. Msiba huu nimeupokea baada ya kupigiwa simu jana. Tulikuwa pale hospitali ya wilaya, aliletwa kama wakati tukauliza ameletwa na matatizo gani, wakasema alikuwa amejinyonga ndani. Bibi yake alikuwa anatoka uani kuja kuingia ndani akamkuta amening'inia kwenye kamba, ikabidi apige kelele nje, watu waje wamtoe. Sisi tulikuwa hospitali tunaenda kuangalia wagonjwa hospitali ya wilaya, ikabidi tukaenda pale tukamkuta alikuwa bado anapumua. Umauti wake ulimkuta pale pale hospitali ya wilaya akiwa mapokezi, akiwa emergency, ndio mauti kwa umemfika. Ndio hapo hapo watu wakaona, wakatoa ripoti polisi, ndio kuja watu kuangalia kama Mwenyezi Mungu ameshamchukua, ikaona haina jinsi.
Bibi anasema labda walikuwa wana ugomvi wowote,
Bibi hana ugomvi, kwanza alikuwa na mapenzi sana mazuri na wajukuu zake, anaishi nao kimapenzi, yani mazuri mno. Huyu mama hana maneno, hana ukali, hana chochote, yani hajui hata kupiga.
wanahisi nini kimemkuta huyu binti tayari kwa
Yani hata wenyewe wanashangaa mpaka sasa hivi, maana hawajui kilichowakuta huyu binti, kwa sababu ni utaratibu aliokuwa nao na huruma aliyokuwa nao huyo binti na bibi yake, wanashindwa kuelewa ni kitu gani kilichomkuta huyu binti, hawajui mpaka sasa hivi, wako kwenye alama ya kuuliza.
Binti alikutwa amekufa chumbani kwake amejinyonga, na chanzo cha kifo chake ni baada ya kufeli matokeo yake kutoka kwamba amepata divisheni 0. Na chanzo cha tukio ni kwamba alimsikia mama yake alikuwa anamuelekeza mdogo wa marehemu kwamba aende akaangalie matokeo ya kidato cha 4 cha dada yake, na yule marehemu alivyosikia hivyo alijifungia chumbani, wakajua amepumzika, lakini baadaye ilikuja kugundulika kwamba alijinyonga, na chanzo kikiwa kwamba kumbe marehemu alikuwa anajua kwamba amepata matokeo ya divisheni 0 kwenye matokeo yake ya kidato cha 4. Naomba nichukue fursa hii kuwaomba na kuwasihi wazazi kuwa karibu na watoto wetu na kuwajua furaha na huzuni zao. Kuna uwezekano mkubwa kwamba mama alikuwa anamuona binti yake hayuko sawa, Lakini angemweka karibu na kumfanyia mahojiano, angejua kwamba mwanaye ana msongo wa mawazo kutokana na kufeli na matokeo. Na kufeli masomo sio kufeli maisha. Kuna watu ambao hawajaingia darasani kabisa na wamefanikiwa kimaisha. Lakini niendelee kuwasisitiza wananchi wa mkoa wa Geita kuendelea kufanya doria wao kwa wao, na maana vikundi vya ulinzi shirikishi, ili kwa pamoja tushirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa shwari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.